Yamekuwa yakituibia, Mheshimiwa Spika. Hivi ni kwa nini bando zina expire? Simu ni ya kwangu, nimenunua bando kwa fedha yangu, halafu unanilazimisha nitumie kwa muda unaotaka wewe. Hii ni kwa nini, Mheshimiwa Spika? Kama ni sheria iletwe hapa, sheria tuibadilishe, kwa sababu tunaibia wananchi. Anatafuta fedha kwa jasho, ananunua simu, anataka awasiliane, ananunua bando limsaidie, anaambiwa ndani ya siku 7 limeisha. Hivi hii ni sheria ya nchi gani? Kama ni sheria, Mheshimiwa Spika, tunaomba hii sheria ije hapa, kwa sababu tunaibia wananchi, tunaibiwa, tunaona. Kwa nini unipangie kutumia bando langu? Mimi si ndio najua umuhimu wa mawasiliano, ndio maana nikanunua lile bando la wiki moja. Kama nimeamua kulitumia taratibu, wiki moja imeisha, nimeweka akiba, kwa nini wewe ulikate? Mheshimiwa Spika, ningekuomba sana Mheshimiwa Spika, kwa hili uwe mkali, utuongoze, hili jambo la kuibia wananchi wa Tanzania lifikie mwisho.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Francis Mtinga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Naomba tu nimpe taarifa kaka yangu na mbunge wangu wa Mkalama ndugu Francis. Kwanza, si sawa kutoa tuhuma za jumla kwamba kuna wizi. Swala la bando nimesimama mara kadhaa hapa kulieleza. Bando ni huduma ya ziada ambayo ina masharti ya muda. Ndio maana kuna bando la wiki, la mwezi na kuendelea. Ukitaka lisiishe kwa muda, uko utaratibu wa kutumia main tarrif ambayo ukiweka mpaka utakapoimaliza, hata kama ukinunua, hata kama ukikaa nao kwa mwaka mzima. Na mfano mzuri, ukienda kwenye utaratibu wa kununua tiketi za kusafiria, kuna tiketi unainunua ya mwezi, unainunua tiketi ya wakati mmoja. Ukinunua ya mwezi ukasafiri mara moja, mwezi ukaisha, huwezi kwenda kudai kwamba siku 29 sikuitumia, kwa sababu uliwekwa kwenye mwezi. Ndio utaratibu, na mimi ninadhani ni swala tu la uelewa. Uelewa ukikaa sawa, hili jambo halina matatizo hayo. Mimi hofu yangu ni kwamba tukitumia bunge kushutumu uwekezaji mkubwa kiasi hichi kwamba kuna wizi, nadhani tunakwenda mbali sana kwenda kuharibu huduma ya mawasiliano. Huko iko mifano mizuri, na tukitaka tunaweza kuweka semina hapa tukaelezana namna ya kufanya, lakini tusituhumu kwamba ni wizi.
Mheshimiwa Waziri, asante sana. Nadhani Mheshimiwa mbunge yeye amesema hicho ulichosema ni utaratibu. Ni sheria au ni utaratibu wa aina gani? Ndio alichokuwa anakisemea pale mbunge. Ili kama ni utaratibu ambao unaweza kubadilishwa, nadhani ndio hoja yake. Kama bunge linao uwezo wa kubadilisha, ndio ufafanuzi wako utueleze hapo. Bunge linao uwezo wa kubadilisha, kama huo ni utaratibu, je, uko kisheria ama ni jambo ambalo sasa haliwezekaniki? Kwa hiyo tujue ndio haliwezekaniki. Ndio ilikuwa hoja ya Mheshimiwa mbunge pale.
Mheshimiwa Spika, huu ni utaratibu wa kawaida kabisa wa kibiashara. Ndio maana bei ya bando ni bei ndogo ukilinganisha na main tarrif, na hata unapopewa yale masharti yake, unapoenda kuichagua unaambiwa, unaelekezwa kwamba hii unayoichagua itaisha baada ya wiki moja. Ukitaka ambayo inaisha baada ya mwezi mmoja, chukua kwa bei ya juu zaidi. Ni utaratibu wa kibiashara wa kawaida kabisa, wala sio swala la sheria, ni utaratibu wa kibiashara.
Sawa, hilo limeeleweka. Sasa maadamu umesimama, Mheshimiwa Mtinga, muda wako unalindwa. Maadamu umesimama, kuna hawa ambao wanasema bando megabyte moja, megabyte moja, gigabyte moja, alafu badala ya moja anatoa 800. Huyo naye anaiba au ye haibi na ye ni utaratibu?
Mheshimiwa Spika, swali zuri sana. Mheshimiwa Spika, swali zuri sana. Imetokea kesi juzi na nadhani watu wengi mmeisikia, imesambaa mtandaoni, na nadhani ndio ambayo Mheshimiwa Spika anairifaa, labda na zingine za aina hiyo. Kilichotokea ni nini? Kumekuwa na kila baada ya miezi mitatu Kuna wanaruhusiwa watoa huduma kuleta mapendekezo ya mabadiliko ya hizi bando, kwa sababu ni huduma wanazitoa, wanaweza kuamua kupandisha, kushusha, kuongeza magrupu. Kilichotokea juzi, wamepandisha baadhi ya vifurushi, lakini kwenye bango lao wakawa hawajabadilisha kwamba wamepandisha. Ikatokea mtumiaji huduma ameenda kununua kwa kutumia bango ambalo lilikuwa halijabadilishwa kwenye bango lao, ili tuchukue hatua zinazostahiki. Na hivi tunavyoongea wanaendelea na utaratibu, na wakikamilisha hatua zilizochukuliwa zitatangazwa.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, na tuwashukuru TCRA kwa kuwa na huo utayari. Lakini hoja si wote, lakini yako mazingira ambayo yanashawishi wananchi kwamba wanaibiwa. Si wote, lakini yako hayo mazingira. Sasa mazingira ni kama haya. Ukishasema mtu anapata 1 gigabyte, apate 1 gigabyte. Kama humpi hiyo 1 gigabyte, ulipaswa huo umesema, na kwa utaratibu kawaida kabisa ni kwamba umemuibia, kwa sababu yeye ameangalia tangazo na akanunua kwa tangazo lako. Kwa hiyo mimi sijui, kwa sababu umesema mnaendelea kuangalia ili mchukue hatua, hizo hatua ziwarejeshee wananchi kile kilichoibwa. Mheshimiwa Msukuma, ulikuwa umesimama.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nataka kumpa taarifa mzungumzaji kwamba pamoja na maelezo yake mazuri aliyoeleza, na nasema huu ni utaratibu wa kibiashara, na biashara ni kitu cha kawaida kwamba unapopandisha bei, unapotoka kwenye mstari, watu wanalalamika. Sasa wanapolalamika, nani wa kuwasaidia? Ni sisi wabunge. Na maelezo ya waziri ni mazuri, lakini bado hayajajibu ile hoja ya Watanzania wengi, hasa wasiokuwa na uelewa kama wa kwake, kwamba kuna wizi wa siku na matumizi ya simu.
Haya, Mheshimiwa Waziri, utapewa dakika zako baadaye kuchangia haya mengine utafafanua wakati huo. Ngoja Mheshimiwa Mtinga amalizie mchango wake.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa taarifa hiyo. Mheshimiwa Spika, mimi bado naona kwamba kama utaratibu ni huo, bado bunge lako lina haja ya kutunga sheria ya kuwalinda wananchi kuhusiana na swala zima la matumizi ya bando, kwa sababu Mheshimiwa Spika, hata TANESCO tunanunua umeme kwa tarrif 1, na huo umeme ukifika unapata unit 75, unapofika mwisho wa mwezi hujazimaliza zile uniti zako zinabaki, unaongeza zingine zinaendelea kukusaidia. Kwa hiyo hata ving'amuzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi naomba bado kuna haja ya kuja hapa tutunge sheria kuwalinda wananchi wetu na bando zao. Akinunua bando atumie mpaka iishe, kama la sivyo hiyo huduma waitoe, wasiilete kabisa. Mheshimiwa Spika, naomba niendelee na mchango wangu katika swala zima la kumuunga mkono rais wetu. Mama yetu ana mpango mzima wa kutaka kina mama wapikie gesi.